Kama kuna uwezo wa kumsaidia, msaidie aende shuleni, maana bado ni mdogo, miaka 18 bado. Kwa hiyo hivi vitu anavyopambana navyo huko havimuhusu kabisa.
Mtoto wa kike mwenye umri wa miaka 17, jina linahifadhiwa, mkazi wa kijiji cha Ugabo wilayani Makete mkoani Njombe, amekatisha masomo yake na kulazimika kubeba jukumu la kuitunza familia baada ya wazazi wao kuondoka na kumwacha yeye na wadogo zake wawili. Mtoto huyo ambaye angetakiwa kuwa kidato cha tatu sasa katika shule ya sekondari Ilumaki, licha ya kufaulu mtihani wa taifa wa kidato cha pili, lakini hajaweza kuendelea na masomo tangu alipomaliza kufanya mtihani wa kidato cha pili. Green FM TV tumefunga safari mpaka kijijini hapo na kukuta mtoto huyo akiendelea na jukumu alilonalo sasa la kuitunza familia na kueleza hali ilivyo.
Kusema za kweli, kulea watoto kikubwa ilikuwa natumia nguvu. Kwa mfano, umepata kibarua, unaenda unafanya, umepata shilingi 8,000, ununue chumvi, ununue chakula ndani. Kwa ndo ikawa ndo hivyo. Mahitaji mengine labda mama hata amepata 2,000 naye anatumia, nitafuta chumvi. Ila mambo mengine zaidi ni nguvu kwa natumia mimi kutafuta, ninunue labda mahindi, natafuta ile ya kusagia, mafuta na kadhalika. Watu wanaondoka wakati nipo shule, nilikuwa najiandaa na mtihani wa NECTA, kwenda form 2, kwenda form 3.
Ulivyokuja hukuwakuta, ilikuwaje hiyo siku? Wewe ulijuaje hawapo?
Kwa sema kwa kifupi, taarifa nilipata kutoka shuleni kwamba mama nini ameondoka. Na iko kitu kiliniumiza sana, japokuwa nilikuwa sijui, nilikuwa sina uhakika. Mpaka nilipofanya mtihani wa taifa, yani sikuzingatia sana. Nilipofanya mtihani wa taifa nikarudi, nikafika ni kweli taarifa nilizozipokea zikawa ni za kweli. Baada ya kufika hapo mama alilima viazi, ndio kufanya kazi za nini, kuchimba, labda kupalilia, kuchimba mpaka tukakuja kutoa, ndio hivyo hela zenyewe baba akazichukua. Kwa hiyo ndio ikawa hivyo mpaka tukaenda ofisini, kitongoji naye alikuwepo. Huo mgogoro nao tukaishia hivyo tu njiani. Yeah.
Shuleni kule nani alikupa taarifa?
Alikuwa rafiki yangu mmoja alikuwa anaumwa, alikuwa ni wa huko. Alivyorudi shuleni mimi nilimwagiza matumizi fulani, akaniambia sabuni. Kufika sasa mzazi hayupo, ndio ikawa hivyo. Tunachokiomba kikubwa ni kurudi tu shule, yani wanisaidie kukidhi mahitaji ya shuleni, wanisaidie kwa mfano kama mahitaji kadhaa na pia na mchango. Afu kingine nilikuwa naomba tu hata mimi mwenyewe pia kuweza yani kujibidiisha, nisiwe kama wenzangu ambao walitangulia kusoma afu na mimi nikaanza kujilinganisha mambo mengi, yanitikia niwe busy mimi mwenyewe na kitabu labda.
Gertrude Ngole ni jirani wa familia hiyo, naye alikuwa na haya ya kueleza.
Kwenda shuleni inawezekana, ila sasa kwamba nguvu ya babake hata anavyosema kwamba atampeleka sina uhakika. Ila serikali inayonisikiliza kuanzia mtendaji, mwenyekiti wa kijiji, basi kama kuna nafasi yoyote anaweza akapata msaada akamsomesha mpaka pale atakapokuwa amefikia. Hapo tutakuwa tuna uhakika 100% mtoto ataenda, lakini sio kwa wazazi. Hapo tutakuwa tumejidanganya.
Kwa nini una hofu kwa wazazi?
Nina hofu kwa sababu nguzo kubwa alikuwa ni mama yake, na mama yake hayupo. Pia baba kamba ana bi mdogo, mara awe huko mara awe huko. Kwa hiyo ugumu wa nani kuwa na uhalisia ule kwamba atabezi sana, na unavyojua sasa mabi mdogo tunakuwa tuna changamoto nyingi, itakuwa ni ngumu, itakuwa ni ngumu.
Eden Mahenge ni mwenyekiti wa kitongoji cha Wang'ere ambako ndiko anakoishi mtoto huyo. Ameeleza wamekuwa wakifanya jitihada gani kuhusu jambo hilo.
Waliposema ya kawaida sana sana ilikuwa imeanzia changamoto ndani ya ndoa mpaka hatimaye ikafika mahala kwa kuanza kupishana mpaka kafika kwa watoto muda mrefu. Kwa ujumla kwa kweli muda mrefu, masuala ya kuvutana kwa wazazi kwa ni muda mrefu sana. Na nikafika mpaka kuja kukutana kwa jambo ilikuwa ni tuseme ilikuwa zito kwa namna hii. Ni ngumu kwa kweli, ni ngumu hata kueleza, kwa kweli ni shida kama unavyojua masuala ya wanandoa. Sababu baba mwenyewe alikuwa na baada ya kufika mahala tuseme mke wake, mke mkubwa, kufika mahala kwanza kupishana, hatimaye kukuta baba kachukua jukumu la kwenda kutafuta nyumba pembeni, sema bi mdogo. Unaona, kulingana na ile kuvutana kwao, kavutana kaenda kuvutana hivyo hivyo, mwisho wa siku mzazi tuseme bibi mkubwa, baada ya kukuta mambo yakawa yanamlemea ya hususani katika kupambana na maisha, Hatimaye ikafika mahala kwa ikawa ni ngumu kwamba jimudu namna gani. Baba mwenyewe ndio hivyo, tuseme wake kwa ameoa mke mwingine huko, naye sasa mambo yanamkabili upande wa watoto ndani ya nyumba, ilikuwa ni shida kulingana hayo madeni nini nilikuwa namkabili. Mwisho wa siku kukuta masuala kwanza namna gani kupambana kwake ilikuwa ni ngumu, kwa ni shida. Ndugu mwandishi wa habari, kwa ni muda mrefu hiyo toka mwaka jana mwezi wa 10 mpaka sasa hivi ni kipindi kirefu sana, mpaka hatimaye mpaka kufika hata mpaka kushindwa kufanya ni kujimudu katika masomo yake. Hatimaye akajikuta kaingia kwenye majukumu ya kufanya malezi ya familia ambayo kwa kweli sio wakati wake, sio kawaida yake na sio sehemu yake kwa kweli, ndugu mwandishi wa habari.
Baba mzazi wa mtoto huyo Bwana Rashid Chaula amekiri kuwepo kwa changamoto hiyo na kusema haoni tabu kwa binti yake kuendelea na masomo.
Nashukuru hata mimi mwenyewe nina mpango huo kwamba mtoto afanye ninarudi shule kwa sababu umri wake bado ni mdogo, anahitajika rudi kusoma. Na hata hiyo habari ya kujitwisha mzigo wa kuingia kuwa mzazi na wakati yeye sio mzazi, ni kisheria ni kosa, natambua, ila tu ni kwa hali ya maisha tulionayo, mtoto amerudi kufanya kama kusaidia, ambapo sio kwamba ni jukumu lake. Kama endapo itawezekana arudie tena akaimu, kama itashindikana, nilikuwa nasema basi nimtafutie nafasi hata VETA aende kunani.
Tumefunga safari hadi shule ya sekondari Ilumaki na kukutana na mkuu wa shule hiyo Mwalimu Christoms Mtulo ambaye amekiri kuwa huyo ni mwanafunzi wao.
Mwanafunzi wetu shule ya sekondari Ilumaki anapaswa kuwa kidato cha tatu. Ni mwanafunzi ambaye alifanya mtihani wa taifa mwaka jana kidato cha pili na alifaulu kwa ajili ya kuendelea na kidato cha tatu, lakini tangu Januari imeanza hajafika shuleni. Kwa namna yote ile, serikali inasisitiza wanafunzi hao warejee shuleni. Kwa hiyo kila baada ya muda tunatoa taarifa za wanafunzi ambao wamerejea shuleni baada ya kutoroka kwa muda fulani. Kwa hiyo hata huyo tutampokea bila masharti yoyote, kwa sababu ni haki yake kuendelea kupata elimu. Tutajitahidi kupata muda wa ziada kumwezesha kujifunza yale mambo ambayo wenzie pengine waliyasoma wakati yeye hayupo. Lakini pia mzazi kama ana uwezo anaweza kumtafutia sehemu ama walimu, akaomba walimu wamfundishe kwa muda wa ziada, hasa yale maeneo mengi ambayo hajayasoma kwa muda mrefu. Lakini kwa maana ya shule sisi tutajitahidi kwa kadri tunavyoweza kuhakikisha kwamba naye anakwenda sambamba na wenzake.
Labda mwalimu toka kipindi hicho hajaripoti shuleni, hakutafuta au shule haifanyi utaratibu wa kumtafuta kujua yuko wapi na nini?
Tuna utaratibu wa kuwaandikia barua wazazi kuwajulisha kama mtoto hayupo, lakini kibaya zaidi ni ushirikiano. Unakuta ushirikiano kati ya jamii na shule kidogo unakuwa mgumu. Tumekuwa tukiandika barua kwa wazazi kuwataka watoto warejee shuleni kupitia kwa watendaji wao wa vijiji, lakini bahati mbaya hawakurejea. Kwa hiyo taarifa tumekuwa tukizitoa.
Hii ni Green FM TV. Asante kwa kutazama taarifa hii, lakini usisahau kusubscribe channel yetu, kushare na kucomment taarifa zetu mbalimbali ambazo tumekuwa tukiziweka katika televisheni hii ya mtandaoni. Jina langu ni Edwin Moshi.